Mwanasheria mbobevu sio kuwa sawa na Yesu ambaye anaweza akageuza maji kuwa mvinyo au akageuza mfu kuwa mtu hai au kutembea kwenye maji. Hakuna miujiza kwenye sheria, hakuna miujiza.
Miujiza.
Sijafanya yote hayo mawili kwa sababu mimi najua sheria za Tanzania, sio kwa sababu nilisahau. Na katika ujuaji wangu wa sheria za Tanzania ninafahamu kuna mambo hayawezekani, hayawezekani kabisa
Kwa sheria ama Ama kwa hisia zako.
kwa sheria. Kwa sheria za Tanzania hayawezekani. Kwa sheria na practice. Kwa sababu usiangalie msahafu peke yake, angalia vile vile huo msahafu unatumiwaje. Nizungumzie hii ya private prosecution. Kwenye sheria yetu ya mwenendo wa jinai, ni kweli kuna nafasi ya mtu binafsi kuendesha mashtaka ya jinai. Katika historia yetu yote, hiyo sheria imekuwepo miaka mingi sana. Katika sheria yetu, katika miaka yetu yote yote, haijawahi kutokea mtu yeyote binafsi amefungua mashtaka kama private prosecutor akaendesha kesi mpaka mwisho. Haijawahi kutokea kabisa. Na haijawahi kutokea sio kwa sababu hakuna watu wanaojua utaratibu huo, sababu haiwezekani. Na haiwezekani kwa sababu kwenye sheria hiyo hiyo, sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa jinai inasema hivi: wewe kwanza, wewe unayetaka kuwa private prosecutor, ili ufungue kesi lazima kwanza upate ruhusa ya mahakama. Ruhusa ya mahakama unaweza ukaipata, inaweza kupatikana, lakini sheria inasema baada ya hapo ukishaifungua, mkurugenzi wa mashtaka ya jinai DPP anaweza akaichukua kesi yako, na akishaichukua, hakuifungua yeye, lakini anaweza kuichukua, na akishaichukua anaweza akaifuta vile vile. Juzi juzi hapa kuna watu walifungua nini?
Kesi Madeleka.
Peter Madeleka, yes.
Kwenye issue ya Gekul.
Kulikuwa na kesi ya nani? DPP kafanyaje? Kaichukua. Yeye hakutaka kumshtaki Madeleka, nani, Pauline Gekul. DPP mwendesha mashtaka wa serikali hakutaka. Peter Madeleka ameenda ameomba mahakama imruhusu afungue private prosecution. Mahakama imemruhusu. Halafu DPP ambaye hakutaka kufungua ile kesi amekuja kwa kutumia sheria hiyo hiyo akaichukua hiyo kesi alafu akaifuta.
Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lissu, kwenye hayo hayo.
Unanifahamu? Ngoja, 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 ngoja nimalize.
Karibu sana, malizia.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalizie.
Malizia mheshimiwa.
Sasa sio ya Madeleka peke yake. Manake nyie ni vijana mnaweza msifahamu historia ya nchi hii. Zamani kulikuwa na mbunge maarufu sana wa Mbarali anaitwa Kanali Edmund Mjengwa. Unanifahamu? Watu wa Mbarali wameanzisha mfuko wa elimu, wamechangishana all over, wametengeneza pesa, wanataka wajenge mashule kwenye jimbo lao. Mbunge wao akasema nikabidhini mimi, mimi ndio nitazisimamia vizuri. Akazila. Watu wa wananchi, kuna mtu akawaambia tafuteni wakili afanye nini? Awaendeshe kesi binafsi. Wakamfuata wakili mmoja alikuwa maarufu sana miaka ya ujana wangu, anaitwa John Mwale, alikuwa anafanyia kazi Arusha. John Mwale akawaambia, tunaweza
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.